Zikiwa zimesalia chini ya lisali 12, yani siku moja kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani, Kheira Siyad anayepania kuikingatia kiti cha kilashi kina mama katika kaunti ya Tana River amepeleka kampeni zake katika eneo la Gururi, eneo linalodaiwa kuwa ni la uhasimu tangu jadi, ila hapa mambo yalichukua mkondo mwingine. Mzee miongoni mwa matadeda alisimama na kusema uteuzi wa Kheira Siyad ni uteuzi uliokomaa na anaunga mkono jamii ya Wardei ikiongozwa na mkuu wao Abdi Kablo, na kusema hata wao wamempokea Kheira Siyad kama mwakilishi wao,
Mali ishii dabarsan gaasii taa'ee dabarsee gaas ishii dabarsineen ka Abdi Kobluwa ka Kipini Alkoora beekan. Abdi Kobloo isaa hayyuu waddaa wan beekanu gaasiin ittiin dhufenneen ka jaarsmataa dheeraa Omaar Waariyaa hin beekdamu hin beekdanu kuuloo fudhadhaa wannan ilmaan keessa jeemuuf ani kamaatu suka jiraay.
huku akiwaahidi kwamba wakazi wa eneo la Gururi kwamba Kheira Siyad ni miongoni mwao na ni mama mchapakazi atakaye wajali maslahi yao, na hivyo basi wampe kura.
Tunajua Kheira akipata hiyo kura kuwekea masharti, nasema hapa Guru utufanyie namna hii, hii tarafa ya Galole utufanyie namna hii. Mimi nimeona Kheira atafanya hiyo bidii. Kheira ile vile mimi nakuwasaidia kiti ashabeba, tafadhali kuomba hivi kama chama ya pesa, mvute maji kutoka Galole mfikie Guru. Mungu atakusaidia wewe na ufadhili utakosa.
Na Kheira Siyad aliposhika kipaza sauti katika eneo la Gururi alizungumzia swala la kutengwa Gururi ambayo kwamba imetengwa chini ya miaka mingi. Alisema atakuwa kioo chao na atakuwa sauti yao, hivyo basi wampe kura. Akizungumzia swala la maji, swala la ukosefu wa network, swala la kufadhili wanafunzi, swala la kusaidia kina mama, swala la kusaidia vijana.
Hiyo ni ya serikali. Shida ya maji Gururi nitatoa inshallah taala, ajenda yangu ya Gururi. Lakini katika hali ya masomo ya Gururi iko chini sana, iko duni. Kwa chini ya uongozi yangu nikifanikiwa, inshallah taala, watoto 5 ya Gururi nitawasomesha national school from primary to secondary inshallah taala. Kwa sababu wamenipokea kama msichana yao, niko tayari kusaidia wamama wa Gururi nikitumia kikundi na fadhila ambaye serikali inatoa, nikiwasaidia wanawake wa Gururi watoke umaskini na wajulikane nchi ya Kenya, kwa sababu hawa wamama wako chini sana. Nikifuatia upande ya wanaume youth, kuna mfuko ya nini basari, kuna mfuko ya wamama. Lazima watu wa Gururi wapate share yao kupitia uongozi wangu, na nitawasaidia kwa niaba ya Gururi. Mimi mkinipatia ruhusa, hamtatumiwa kama chombo tena. Kura yenu hamtatumiwa kama chombo, kwa maana si wakati ya kura peke yake inahitajika. Wananchi ambao walioko hapa, hawa wananchi wanahitaji huduma, wanahitaji maji, wanahitaji masomo, wanahitaji stima, wanahitaji network. Saa hii Gururi hakuna network. Kuna propaganda nyingi mtakuja kusikia, Mheshimiwa Kheira ni A, Mheshimiwa Kheira ni B. Ile kitu nitawaambia, hakuna mtu atakuja kuwasaidia baada ya Mwenyezi Mungu isipokuwa vile mimi nitakuja kuwasaidia. Hakuna. Usiangalie kabila, usiangalie sura, usiangalie nini nani, yule unayemjua ndio atakuja kukusaidia kesho.
Nimekuwa wako Daud Khalif kutoka eneo la Gururi.